Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya kazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama wa mifuko ya hifadhi ya.
Karibu katika kipindi chetu cha Ijue Watumishi Housing, na leo uko na mimi mtangazaji wako Mary Jane Makawia. Kipindi ni mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukiletea kama taasisi ya Watumishi Housing kwa lengo la kuweza kuonesha miradi mbalimbali tutekeleza hapa nchini kwenye nyumba za kupanga, nyumba za kununua pamoja na maeneo ya biashara. Tumeweza kuonesha mradi wetu wa Bunju, mradi wetu wa Kigamboni, Dodoma, Mwanza na maeneo mbalimbali. Katika kuonesha hii miradi, wateja wetu nyie mmepata maswali mengi sana ambapo katika vipindi vilivyopita tulifanikiwa kuweza kujibu baadhi ya maswali na maafisa wa Watumishi Housing, na leo hii inaendeleza na mwendelezo wa kujibu maswali, na nitakuwa na mwanasheria mwandamizi kutoka Watumishi Housing ambaye atatusaidia sana katika masuala ya umiliki. Nimeona wateja wetu wengi mmekuwa na maswali kwamba hizi nyumba za Watumishi Housing zikiwa katika eneo moja au kwa upande wa magorofa umiliki wake unakuwaje, na vile vile kwa mfano hizi nyumba zinakuwa na thamani gani tofauti na yule mtu ambaye anakuwa na kiwanja chake anajenga sehemu ile, na ni urahisi gani mtu anaweza kumiliki hizi nyumba na zina thamani ya kiasi gani. Basi karibu ujiunge nami katika kipindi hiki, tutakuwa na mwanasheria ambaye atatujibia maswali yetu kwa undani na vizuri kabisa. Asante.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Kipindi ni Ijue Watumishi Housing, na kama nilivyokueleza hapo awali, leo nitakuwa na mwanasheria wa Watumishi Housing ambaye atatujibia maswali yetu yote mliokuwa nayo kuhusu umiliki wa nyumba hizi za Watumishi Housing. Karibu sana Joel Maeda katika kipindi cha Ijue Watumishi Housing.
Asante sana Mary Jane.
Asante. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimekueleza, kuna maswali mbalimbali wateja wetu wamekuwa wanayo kuhusiana na umiliki wa nyumba za Watumishi Housing. Jambo la kwanza, wateja wanataka wajue kwamba je, hizi nyumba za Watumishi Housing zote zina hati, zile nyumba zilizoko magorofani na hizi zilizoko katika eneo moja?
Nashukuru kwa swali lako. Labda kwa kwanza umetaka kujua kwamba nyumba za Watumishi Housing zina hati na labda umiliki wake unakuwaje, kama nitakuwa nimekuelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Nyumba za Watumishi Housing kama mnavyojua ziko pamoja, yani kwenye estate.
Yes.
Kwa hiyo katika estate wale watakaonunua au wapangaji waliopo, kuna namna ya kuweza kumiliki hizo nyumba.
Ndio.
Kwa hiyo nyumba zina hati na sheria. Kabla hapo awali kulikuwa kuna ugumu katika kumilikisha nyumba ambazo zilikuwa katika estate moja.
Ni kweli kabisa.
Walikuwa na sheria ya ardhi ilikuwa inatambua kufanya kitu anaita subdivision.
Ndio.
Yale maeneo yanagawanywa, alafu kila nyumba inatafutiwa hati yake. Lakini serikali baada ya kuona hiyo changamoto, mnamo mwaka 2008 ikatunga sheria ambayo inaitwa The Unit Titles Act.
Ndio, ndio.
Kwa Kiswahili tunaita ni sheria ya hati pacha. Sasa sheria ya hati pacha inafanya kazi namna gani katika hayo mazingira ya umiliki wa kama estate? Ni kwamba sasa ndani ya hiyo sheria ya hati pacha inamwezesha mmiliki mmoja mmoja kuwa na hati yake moja kwa moja bila kufanya subdivision au namna yoyote. Kwa hii inaenda kwenye nyumba zilizopo chini na zinazoenda juu.
Asante sana Maeda kwa majibu mazuri. Wateja mnasikia nyumba zote zile zilizoko magorofani na zile zilizoko chini zina hati, na nadhani kuna miongozo ya watu kuishi pale, si ndio?
Ndiyo, kuna miongozo kabisa.
Na hiyo miongozo inasemaje?
Kama nilivyokwisha sema, baada ya sheria ile ya kuweza kumilikishwa sasa katika mfumo wa estate pamoja na magorofa,
Ndio. Ndio.
mwaka 2009 ilitungwa sheria ya kanuni, zilitengenezwa kanuni ili kuweza kuifanya sheria ya mwaka 2008 ya hati pacha, yani the Unit Titles Act, iweze kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya kuunda regulation, utaratibu sasa ambao mwongozo wa hiyo sheria, ndio inaeleza ndani ya hiyo sheria Inaeleza vizuri kabisa namna gani watu wataishi katika hiyo estate.
Ndio. Sawa sawa.
Namna ambavyo watu sasa wanaishi ni kwamba kuna baada ya wanunuzi kununua nyumba wakishakuwa zaidi ya watano, basi sheria inatutaka tuunde kitu wanaita association.
Sawa sawa.
Association ikiwa ina maana kwamba ni jumuiya ya wale wakazi wanaokaa pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo chini ya sheria hiyo ya hati pacha pamoja na kanuni zake ya mwaka 2009 ndio inatoa sasa namna ya wale watu watakavyoweza kuishi pale kwa amani. Kwa hiyo sasa maeneo yetu na nyumba zetu zote zinamilikishwa chini ya hii sheria ya hati pacha, ambayo sheria imeeleza, imetoa mwongozo namna ya wakazi watakavyoishi katika hilo eneo. Kwa mfano, kuna katika hizi estate kuna kitu anaita common area, yani maeneo ya ambayo yanatumika kwa watu wote, na kuna maeneo mengine ambayo ni ya mtu mmoja mmoja.
Ndio. Kwa watu wote pale, ndio. Mmoja.
Kwa hiyo sheria inaeleza kwamba kutakuwa na hiyo association ambayo majukumu yake mojawapo ni kuhakikisha wakazi wa pale wanaishi salama katika maeneo yao.
Ya pale.
Kwa hiyo kutakuwa na, kama tunavyojua na sisi kama tunavyojua namna ambavyo tunaishi majumbani na nyumba zingine ni kawaida, ni kama hizi hizi huduma zilizopo nyumbani, majumbani kwetu, majumbani kwako na wewe mtazamaji unaoangalia, unayotazama ni zile zile, kwamba kuna gharama ya kukusanya takataka, kuna ulinzi, kuna umeme, maji.
Taka, ulinzi, umeme, maji.
Kwa hiyo gharama ni zile zile. Kwa hiyo kazi mojawapo ya hii jumuiya, yani association, ni kuhakikisha inakusanya michango kwa zile huduma za pamoja na zile huduma ambazo zinamuhusu mtu mmoja mmoja atalipa mwenyewe. Kwa mfano umeme, nyumba zetu zina umeme unajitegemea kwa kila mtu.
Ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo hiyo atalipa mwenyewe, na maji pia kuna mita, kwa hiyo hiyo atalipa mwenyewe.
Maji yake mwenyewe.
Kwa hiyo michango tunayozungumzia ya pamoja, zile huduma za pamoja, yani common services, ulinzi,
Ulinzi, takataka.
takataka, garbage collection, vyote hivi ni vile sasa wanakaa na wanaamua kwamba gharama ni shingapi, basi association kupitia kwa kamati ya uongozi, yani inaitwa management committee, ambayo inakuwa na mwenyekiti, katibu, treasurer, mtu wa fedha, pamoja na wajumbe wengine mtakaoona wawili watatu, ndio wanaunda hiyo kitu inaita kamati ya uongozi, ambayo yenyewe itahusika moja kwa moja katika kusimamia shughuli za hapo mahala, ili kila kitu kiweze kwenda sawia.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Du, miaka inakwenda na ndoto za kujenga zimeshapotea, kona zote za michongo zimepigwa pini.
Naona kama unataka kudata. Kwani unadhani kama huna uwezo wa kununua kiwanja na kujenga basi ndio uone maisha yamekupiga? Hapana, usimwage povu kulalamika bure. Kwani Watumishi Housing Company ni taasisi iliyopewa dhamana ya kuhakikisha watumishi wa umma, wafanyakazi wa sekta binafsi na mwanachama yoyote wa mfuko wa hifadhi ya jamii anamiliki nyumba kwa bei nafuu kabisa.
Ndiyo, Watumishi Housing Company wamekurahisishia sasa kwa miradi ya Mkundi Morogoro, Kisesa Mwanza, Dodoma, Bunju B, Kigamboni Dar es Salaam na kadhalika. Miliki nyumba bora toka Watumishi Housing kwa mkopo wenye masharti nafuu au kwa njia ya mpangaji mnunuzi. Unasubiri nini we mtumishi wa umma, sekta binafsi na mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii? Fika ofisi zao Posta, jengo la Golden Jubilee Towers, ghorofa ya 4, Dar es Salaam, au wasiliana nao kwa 0715353465.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Asante sana mtazamaji, unavyosikia, nadhani mwanasheria ametuashua kabisa kwamba hizi nyumba utaishi kwa amani na wala usio na wasiwasi. Sasa wateja wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba miaka ya nyuma ilikuwa majengo ya magorofani yanachakaa, yanachoka, kwa hiyo ikawa haiwavutii watu. Kwa hiyo baadhi wanauliza, haya majengo yenu tunayaona sasa hivi yanavutia kweli? Baada ya miaka 5 yataendelea kuvutia hivi? Na mimi nikiwa nimenunua nyumba pale, labda ninataka nipake rangi eneo nyumba yangu nje, na mimi niko ghorofa ya 4, inakuwaje hapo katika mazingira haya fumigation? Je, ni moja kwa moja naingia katika association au ni mmiliki peke yake anaruhusiwa kupaka tu eneo kake alafu akaacha jengo Libaki vile vile kwa wengine?
Nashukuru kwa swali zuri sana. Kwa namna ilivyo na miongozo ilivyo ni kwamba kwanza tutambue kwenye nyumba za chini,
Mm. Mm.
baada ya kununua nyumba na kuimiliki, utakuwa na haki ya kuweza kuifanyia marekebisho unayotaka wewe.
Mm. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama kupaka rangi na vitu vingine vyote vinavyoendana na kuweza kuitunza nyumba yako utavifanya.
Mm. Sawa sawa.
Ila tu hata kama ni nyumba za chini, pia tukumbuke kuna masharti ambayo kitu gani ufanye, kitu gani usifanye, ili kila mtu asikwazike katika haya maeneo.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Kwa mfano, kuna ufugaji ambao hautamfurahia mwingine, lakini kwa kukaa nyewe wenyewe mnaweza mkakubaliana, mnaweza kutambua mfuge nini kwa pamoja au kwa nini, ili kuweza kutunza mazingira.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Lakini hivyo ni vitu vya kuangalia. Sasa tukija katika hilo swala lako, tukienda kwenye nyumba za ghorofa, ni kwamba kwanza kuna ule muundo wenyewe wa ghorofa
Ndio, ndio. Mm.
ambao kuna vitu huwezi kuvibadilisha.
Ni kweli kabisa.
Kama wewe ukiwa kwenye apartment huwezi rangi iliyopakwa labda yote ni ya blue, alafu wewe ukaja labda nje ukapaka nyeupe.
Nyeupe. Mm.
Ila kwa hayo mabadiliko yale makubwa ambayo yanabadilisha ule muundo kabisa wa kitu chenyewe, hiyo huwa hairuhusiwi.
Mm.
Lakini kwa yale mabadiliko ya kwako wewe ya ndani, kama rangi ilikuwa ya blue unataka kuweka nyeupe, hiki kilikuwa hiki unataka kuweka hiki, unaruhusiwa kabisa.
Mm. Mm. Unaruhusiwa.
Ni unaruhusiwa kabisa na unaweza ukakifanya kwa muda wote. Lakini kwa yale mabadiliko ambayo yanabadilisha muundo au mabadiliko, unataka kufanya mabadiliko kwa sababu uko karibu labda na maeneo ya jumla, yani common area, basi wewe unataka ubadilishe ile common area iwe ilingane na mahitaji.
Mm. Ndio. Iwe ya kwako.
Hapana, hiyo kwa kweli sheria hairuhusu na hata mikataba hiyo imeelezwa.
Haitaruhusiwa. Mm.
Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha kwamba yale maeneo yanatunzwa vizuri na yanapata na ule muonekano wake wa asili ambao ulikuwa uliombewa kibali na jinsi ulivyo unakuwa vile vile.
Sawa sawa. Asante sana kwa hayo maelezo. Na wateja wengine wamekuwa wakitaka kujua mtu anapomiliki ile nyumba sasa, amenunua hapa nyumba Watumishi Housing, tuseme mradi wa Mwanza au Bunju, tunampa ile hati yake ya nyumba ambayo ndio hiyo unit title. Akitoka pale, je, ile hati ina thamani kwamba anaweza kwenda sehemu nyingine akachukulia mkopo, yaani labda ina thamani sawa na hati labda ilikuwa ya eneo, labda amenunua eneo lote lile ambalo liko peke yake, ina thamani sawa? Lakini swali lingine wanakuwa wanajiuliza wanaponunua nyumba za Watumishi Housing zinapokuwa katika eneo moja. Sasa mimi kama mteja hapa nataka ni fence eneo langu. Je, katika inaniruhusu je Watumishi Housing kufanya hivyo? Je, hii umiliki wa pamoja unaruhusu kufanya hivyo katika eneo langu?
Ukishapata hati ambayo inaitwa unit certificate chini ya sheria ya hati pacha,
Ndio.
ni kwamba ile hati inakuwa na hadhi sawa na hati iliyopatikana chini ya sheria ya ardhi,
Sawa sawa.
zinakuwa sawa kabisa, na haki au zile rights
Mm. Mm.
ambazo zinapatikana kwenye hati
Mm.
inayotolewa chini ya sheria ya ardhi na chini ya pamoja, ikisoma pamoja na sheria ya ardhi ya usajili, usajili kama itakuwa sanifu, inaitwa the Land Registration Act,
Yes.
ni kwamba zinakuwa na hadhi sawa. Zile benefits au zile faida unazozifaidi baada ya kupata hati zingine ndo hizo hizo unazozipata ukimiliki unit certificate chini ya sheria ya hati pacha.
Nataka faida.
Kwa mfano, baada ya kupata hati yako unakuwa na haki ya kuweka rehani hiyo mali yako, unakuwa na haki ya kuipangisha nyumba yako, pia unakuwa na haki hata ya kuiuza.
Mm. Mm. Nyumba yako. Ah, vizuri sana.
Lakini kumbuka kwamba ziko ndani ya association. Kwa hiyo sheria inasema ni kutoa tu taarifa, sio naomba kibali, kutoa taarifa.
Kwa association ambayo ndio ile jumuiya inayoongoza pale.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo nawatoa wasiwasi kabisa, mtu asije akasema sijui, hapana. Ni namna tu ya umilikishwaji, lakini hadhi, yani status ziko sawa kabisa.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanyakazi wa sekta ya umma, sekta binafsi na mwanachama.